Mungu wa mama mwanzilishi
The God of the founder mother
ndiye alitutakia tuwe hapa leo.
has wanted us to be here today.
Alisema msiache kukusanyika pamoja
He said we should not forsake assembling together and having fellowship,
na kushirikiana, kwa sababu sadaka kama hizo
because for such sacrifices are pleasant before God.
ndizo zipendezazo Mungu. Sasa kukusanyika pamoja ni sadaka yenye kupendeza Mungu, na tumekuja kusikiliza neno la Mungu.
So assembling together is a sacrifice that is pleasant before God. And we have come for the purpose of listening to the word of God.
Liko wapi?
Where is it?
Ndani ya mtumishi wake.
Inside the man of God.
Imekwisha kuwekwa na Mungu wa mwanzilishi, linangoja wakati wake.
It has already been made ready by the God of the founder. It is waiting for its time.
Wewe na mimi tumpe mtumishi wa Mungu masikio yetu
You and me to give the servant of God our ears,
na fahamu zetu na akili zetu, tusikilize, maana ana neno amepewa.
our minds, and our standing, so that we may listen, because he has a word given.
Mungu amemwambia, enda ukafundishe watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii.
God has told him, "Go and teach my people like this and warn my people this way."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza, anafundisha nini?
So listen. What is he teaching about?
Anaonya nini?
What is he warning about?
Kama wewe unaona yale mafundisho yale yanakulenga, sasa huo ni wokovu wako,
If you see that the teachings are aiming at you, so that is now your own salvation.
Na yale maonyo yanakulenga, huo ni wokovu wako.
And the warnings are maybe directed to you, that is again your salvation.
Wewe mwenyewe uchague.
You personally, you choose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mimi ninakaa vibaya,
So I am here wrongly.
kumbe mimi naenda vibaya.
So I am moving wrongly.
Sasa unakuwa tayari mwenyewe
So you make yourself ready so that you may go slowly, see the preacher and inform him all your mistakes or the way you are moving early.
kwenda polepole kuona mhubiri na kumweleza ile kombo yako ile, vile unaenda kombo, unaeleza mwenyewe.
You inform him you are personally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Mungu
So that